Jambo la Mnyamwezi kutokea Marekani, namzungumzia Rick Ross, ni kama analitilia mkazo kwa sasa. Amekuja na hapa, anaamua kufanya album yenye ngoma 12 ambapo atawashirikisha wasanii tofauti tofauti kutokea kwenye bara la Afrika, kutokea kwenye nchi 12, au sio? So anakuja na hapa album ambayo humo ndani watashiriki wasanii 12 kutokea kwenye nchi 12 tofauti tofauti ndani ya bara la Afrika. Usiku wa kuamkia leo, Ross aliwataja baadhi ya wasanii kutokea Afrika ambao aliwapa shout out na vitu kama hivyo, na angependa pia ama angefurahi angekuwepo kwenye albamu yake. Na moja kati ya wasanii ambao aliwataja kutokea Tanzania ni Diamond Platnumz, umeelewa vizuri. Sasa jambo bado limeendelea kupewa uzito na jamaa yuko serious kutokana na hichi ambacho amekisema kwamba chini ya udhamini wa kampuni yake ya Belaire wanaamua kuja na albamu ya kurecognize music industry ya Afrika, lakini pia kuwapa shavu wasanii kutokea Afrika, vile vile producers kutokea Afrika ambao watapenda kushiriki kwenye hapa album. Lakini kwa sasa kupitia Insta story yake bwana Rick Ross ametoa shout out kwa Harmonize, umeelewa vizuri. So kuna wasanii ambao alikuwa anawa shout out hapa, wasanii kutokea Nigeria, kutokea Ghana, kutokea South Africa pia, lakini amemtaja Harmonize kutokea Tanzania, ni moja kati ya wasanii ambao anawapa shout out na anawa recognize au vipi bana? Huenda pia tunaweza tukamsikia Harmonize kwenye hii hapa albamu yake. Lakini hakuishia hapo, akasema pia anapenda utamaduni wa bara la Afrika, umeelewa vizuri, anapenda vyakula pia vya bara Afrika kwa sababu anakumbuka miaka 13 ambayo alikuwepo kwenye bara la Afrika. Of course alienjoy kutokana na vyakula, mazingira na vitu kama hivyo. Na moja kati ya kitu kingine ambacho alikiongeza ni ama kwa recognize marais kutokea ndani ya Afrika, na Rais Samia pia ni moja kati ya rais ambaye Rick Ross amemtaja kwenye hiki hapa ambacho ameamua kukifanya. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi nadhani itakuwa ina click kwenye ubongo wa Ross, kwa sababu hata Rais Samia pia amemtaja, ambapo alimtaja rais wa Nigeria, akamtaja rais wa Kenya William Ruto, lakini pia akamtaja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Rais Samia, au vipi? So hicho ni kutokea kwa Ross, au vipi bwana? So hivyo tunazidi pia kuona music industry ya Bongo Flava inazidi kutembea, tunaona pia mashavu kama haya yakitokea kwa bara la Afrika, basi upande wa East Africa Tanzania ndio inakuwa imehouse ile entertainment ama game ya music kutokea ukanda hapa wa Afrika. So ni kitu kizuri sana, lakini pia itakuwa imeenda sana iwapo kama wasanii kutokea Tanzania kwa maana ya Diamond pamoja na Harmonize alio wa recognize hapa, kama wakapata shavu la kutokea kwenye hiyo hapo album yake ambayo itakuwa inajumuisha ngoma 12, ambapo Rick Ross atakuwa anawashirikisha wasanii kutokea bara Afrika. Lakini pia Rick Ross na Diamond Platnumz walishawahi ngoma ya Diamond, umeelewa vizuri hivyo. So ni kitu kizuri pia kwa bara la Afrika. Tuambie kwenye comment kuhusiana na hichi hapa ambacho Rick Ross anakuja nacho, au vipi bwana? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
And me being the boss, I want to show love to the presidents of some of these amazing countries. And Ross just want to show love. I just want to bring attention to the culture and the amazing artists. Let's start with Nigeria. Bola Tinubu. Kenya, William Ruto. Tanzania, Samia Suluhu. South Africa, Cyril Ramaphosa. I'm just showing love. Rick Ross, anything we could do to show love to the people, the artists, the culture. That's what we're here for. I love Africa, love the culture, love the music. I just want to shout out some African artists. I just want to show love to African artists that's coming from America, the United States. Let's start with Odumodublvck, Nigeria. Amaarae, Ghana. Uncle Waffles, South Africa. Portable, Nigeria. Nigeria, Portable. Big, much love. Andy Lay, South Africa. El Grand Toto, Morocco. Harmonize, Tanzania. Innoss'B, Congo. D Hermes, Mozambique. Kamo, South Africa.
Mama Key Z, South Africa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.